Jamali ameyasema hayo huko mjini Chake Chake wakati wa operesheni wa kukagua matumizi ya risiti za kielektroniki kwa wafanyabiashara wa Chake Chake iliyoongozwa na afisa mdhamini wa Ofisi ya Rais Fedha na Mipango Abdul Wahab Saidi Abubakar. Amesema katika baadhi ya maduka walioyatembelea wamegundua kuwa risiti zinatolewa lakini zimekuwa hazilingani na thamani halisi ya bei ya bidhaa husika, na sasa ameamua kupitia risiti hizo na wale watakaobainika kufanya udanganyifu huo hatua zitachukuliwa.
Sawa, eh? Bei yake kitu ni bei hii, unatoa risiti tofauti na ile bei ambayo kwamba unauza. Mteja anakupa shilingi 100,000, unamtolea risiti 50,000. Ni kosa. Maana yake ni kwamba unachukua nini kodi ya serikali, unaongezea mtaji wako, ndo maana yake. Saba unarudi tena hapa. Ikizidi saa 7 hujachukua mashine, tunakupiga penalty, kwa sababu tangazo la mashine halitatolewa leo.
Nao baadhi ya wafanyabiashara mjini Chake Chake wameeleza namna wanavyotekeleza agizo la serikali la kutoa risiti, huku wengine wakionekana kufunga maduka yao kuwatoroka maofisa wa ZRB, jambo lililopelekea mmoja wao kufunga duka lake.
Zaidi. Na challenge yote ile itakayotokea, basi tunaendelea kuwasiliana na maafisa wa ZRB kama tunavyoendelea, na sisi tutaahidi kuendelea kulifanyia kazi hili la utoaji wa risiti. Pia na mimi nikiwa ni mdau wa wafanyabiashara wakubwa hapa Chake Chake, nitachukua nafasi hii pia kuwahamasisha wenzangu tuendelee na, kwa sababu hii kazi si ya mmoja.
Tatizo ni kwamba kuna watu wanauza bei chini kwa sababu ya kutokutoa ile shilingi elfu elfu ukimwachia mwenzio we huipati, yeye aipata, mimi nikiweka bei juu na kwa mimi siuzi.
Naye afisa mdhamini wa Ofisi ya Rais Fedha na Mipango ndugu Abdul Wahab Saidi Abubakar amesisitiza wafanyabiashara hao kutoa risiti za kielektroniki kwa bei sahihi ya bidhaa inavyouzwa.
Dai risiti ya kielektroniki kama anauziwa kifaa kwa bei fulani, dai risiti bei ile isiongezeke. Lakini pia kila mnunuzi anaponunua chochote chochote ndani ya duka hili, basi tuhakikishe tunaendelea na utaratibu ambao tunao.
Operesheni hiyo ni miongoni mwa hatua za Ofisi ya Rais Fedha na Mipango na Bodi ya Mapato Zanzibar ZRB za kuhamasisha wafanyabiashara kutoa risiti za kielektroniki na wananchi kudai risiti wanapofanya matumizi yao madukani. Kutoka Pemba, Mariam Hamadi.
Lipa kodi, tulipe kodi kwa maendeleo Zanzibar.